Rais Uhuru Kenyatta ameliongoza taifa kumuomboleza aliyekuwa waziri na mbunge wa zamani wa Nyaribari Chache Simeon Nyachae ambaye amefariki katika Nairobi Hospital mchana wa leo. Marehemu Nyachae aliugua kwa muda mrefu kabla ya kifo chake.
Na familia yake.
Habari za kifo cha aliyekuwa mbunge katika utawala wa marehemu Rais Daniel Arap Moi na Rais mstaafu Mwai Kibaki zilitolewa na mwanawe Charles Nyachae.
Our father, that is Honorable Simeon Nyachae, has about an hour and a half ago arrested here in Nairobi Hospital after a fairly long illness that he has bravely, bravely borne.
Rais Uhuru Kenyatta akiongoza taifa kumuomboleza Nyachae na kumtaja kama kiongozi aliyeweka juhudi katika maendeleo ya nchi. Aidha, rais amesema Nyachae alikuwa na ari ya kufaulu tangu alipokuwa katika utawala wa mikoa alipojitosa kwenye biashara na siasa, na ameacha kumbukumbu ya kazi yake. Naibu wa Rais William Ruto naye amemtaja marehemu kama kiongozi mwenye maarifa ambaye hoja zake katika ulingo wa siasa zitakumbukwa kwa muda mrefu.
Hii hapana mchezo. Watu wengine wanaendelea kusema Nyachae aliandika hii katiba na komiti yake. Nyachae ni mzee, si mzee kama huyo angeandika katiba. Huyo mtu hana ujuzi kuliko mimi, yule anasema hivi.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga ametoa rambirambi zake kwa familia na jamii ya Abagusii kwa kumpoteza kiongozi shupavu aliyehudumu kwenye utumishi wa umma kwa uadilifu. Viongozi wengine waliomuomboleza Nyachae na kumpa sifa kwa utumishi wake ni pamoja na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na spika wa Senate Ken Lusaka. Mwenyekiti wa shirika la Royal Media Services Daktari SK Macharia ameipa pole familia ya Nyachae huku akieleza kumbukumbu zake na marehemu wakati alipohudumu serikalini. Daktari Macharia akieleza kuwa uhusiano kati ya familia zao uliimarika kama marafiki na majirani na kuwa marehemu ameacha familia iliyo imara itakayotoa taswira ya maadili yake. Marehemu Nyachae aliyezaliwa Februari tarehe 6 mwaka wa 1932 alihudumu kama mkuu wa wilaya Kangundo mwaka wa 1963. Alipanda daraja kuwa mkuu wa mkoa na kuhudumu kati ya mwaka wa 1965 hadi mwaka wa 1979. Nyachae alikuwa mbunge wa Nyaribari Chache mnamo mwaka wa 1992, wadhifa uliompa nafasi ya kuhudumu ndani ya serikali ya marehemu Rais Moi kama waziri wa kilimo na baadaye waziri wa fedha. Nyachae alihudumu katika serikali ya Rais Mwai Kibaki kama waziri wa kawi na baadaye waziri wa barabara. Nyachae amefariki akiwa na umri wa miaka 88. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.